Ulilizungumzia hususan alivyokuja Waziri Mkuu, hususan katika swala zima la kuboresha ule uwanja wa ndege pamoja na neno lako sasa kwa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile pia ulizungumzia swala zima ambalo mnasaidiwa hususan katika kuweka taa za barabarani. Labda neno lako sasa pamoja na hicho kivuko, lakini sasa neno lako sasa kuambia wananchi wa Mafia kuhusiana na swala hili, lakini mambo makubwa ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais.
Nadhani jana nilizungumza kidogo swala la fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameileta katika kipindi hiki cha miaka miwili toka tumaliza uchaguzi 2020 mpaka leo, na maeneo mengi ambayo yamenufaika na fedha hizi nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuzileta. Kwa hiyo kwanza kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake, lakini vile vile kwa mapenzi yake kwa watu wa Mafia. Jana nilizungumza katika kipindi hiki zaidi ya bilioni 45 zimeweza kuletwa hapa Mafia. Zaidi ya bilioni 45 zimeweza kuletwa Mafia kwenye maeneo mbalimbali ya miradi. Leo hii hakuna sehemu hapa Mafia, hakuna kijiji wala hakuna kata ambayo hakuna mradi wowote unaoendelea. Hakuna. Katika kata zote 8, katika vijiji vyote 23. Mashule yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa, barabara zinajengwa, umeme unapelekwa, maji yanapelekwa. Alimradi kila eneo limeweza kufikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini sisi kama Mafia tuna maeneo yetu ambayo kama ya kipaumbele, tunaweza kusema kama ni flagship project. Miongoni mwa maeneo hayo ndio lile ambalo alikuwa amelizungumzia Mheshimiwa Waziri Mkuu jana. Sisi Mafia ni kisiwa. Kama ni kisiwa, tuna haja ya kukifungua hiki kisiwa ili kiweze kufikika muda wowote, wakati wowote. Leo tuna airport nzuri sana ambayo ina urefu wa kilomita 1.5. Tunahitaji kama mita 300 tu ili ndege yoyote unayojua wewe duniani iweze kutua. Serikali imeliona hilo na imewekwa kwenye budget. Sasa tunakwenda kuongeza zile mita 300 ili hata hizi ndege nyingine, hizi Dreamliner na hizi kama hizi ATR za Precision ziweze kutua bila tatizo lolote. Lakini vile vile airport hii ikishafika saa 12 jioni huwezi kutua kwa sababu hakuna taa zile za ile njia ya ndege kuruka pamoja na kutua. Kwa hiyo katika maombi yetu ambayo tuliyapeleka serikalini na Mheshimiwa Rais alipokea bila tatizo lolote, ni kuhakikisha kwamba uwanja wetu unakuwa na zile taa. Kwa hiyo kwa hatua za muda mfupi zinakwenda kutolewa taa zile ambazo ziko katika uwanja wa ndege wa Dodoma na zitaletwa hapa ambazo zinatumia umeme jua. Yalikuwa ni maombi yetu ya muda mrefu kwa sababu inaweza ikatokea dharura usiku, tumepata mgonjwa na tunataka kumriski yule mgonjwa, ndege haiwezi kutua, tunafanyaje? Kwa hiyo kwa mwitikio huu au kwa kukubaliwa huku kwa kupata taa hizi, tunaamini kabisa uwanja wetu unaweza kufunguka. Tafsiri yake kwamba ndege zinaweza sasa zikaanza kutua muda wowote. Kwa hiyo hili tulishukuru, tulipongeza na tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu ilikuwa ni eneo la kilio chetu cha muda mrefu sana. Eneo la pili ni la barabara yetu ya kutoka huku kusini kwenda kaskazini, kilomita 54.4. Ile barabara haijawahi kujengwa toka kisiwa hiki au toka nchi hii ipate uhuru. Kilomita 54.4. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, tulipopeleka jambo hili kwenye meza yake, Mheshimiwa Rais alitoa fedha katika mwaka wa fedha uliopita 22/23 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii, na hii 23/24 tumepata karibu kilomita 10. Kwa hiyo tushukuru kwenye hili kwa sababu kwenye zile kilomita sasa 54 tayari kilomita 15 zitakuwa ziko kwenye mpango wa kujenga. Tunaamini katika mwaka wa fedha 24/25 barabara hii itapata fedha nyingi ya kuweza kumalizia kipande kilichobaki. Lakini nadhani jana mlimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumepata kivuko cha serikali. Kilianza kutoa huduma hapa mwaka 2021 mwezi wa pili tarehe 1. Ndio tulianza kutoa huduma kwa kivuko cha serikali ambayo inaitwa MV Kilindoni. Lakini katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 20 20 20 25, chama katika ilani yake iliagiza serikali kwamba tutengenezewe kivuko cha pili ili vivuko vile vio vinapishana, kimoja kikiwa Nyamisati, kingine kiko Kilindoni. Wakati hiki kinatoka Kilindoni, kile kinatoka Nyamisati. Viwe vinapishana kwa utaratibu huo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kivuko kile ambacho kina thamani ya zaidi ya bilioni 9, na mimi mwenyewe binafsi tulishawasiliana na wenzetu wa TEMESA, na sio tu kwamba wameshalipwa ile advance.
Bali wenzetu wa TEMESA watakuja hapa pamoja na wataalamu wa Songoro, tutakaa na wadau wote hapa Mafia wa kuangalia mapendekezo yao ili tujue kwamba ni chombo cha aina gani kinachotakiwa kitengenezwe. Changamoto ambazo zilizopo sasa hivi kwenye chombo chetu hiki ambacho tunakitumia ziweze kuondolewa ili hiko kipya kitakapokuja kiwe hakina changamoto hizi ambazo kwenye chombo chetu hiki kipo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumshukuru sana Waziri Mkuu kwa kusimamia serikali na vile vile kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulisema kwamba ni lazima ndani ya miaka 5 tutakuwa tumepata kivuko cha pili. Kwa hiyo tushukuru kwenye hilo, na mimi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa wa wana Mafia nitakwenda kusimamia eneo hili ili tuhakikishe kivuko chetu cha pili tunakipata kwa wakati.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.